Ndani ya mkoa wa Mara tunayo migodi mingi, MMG iko huko Musoma, Kata Mine wapo, tuna migodi mikubwa minne ukiondoa North Mara. Tunao wachimbaji wadogo wadogo 1500 na maeneo yote hayo yanahitaji huduma. Kwa hivyo kama mnapata mafunzo mazuri hapa, mmeshajengewa uwezo, maana yake mnaweza kufanya kazi kimataifa, kwa sababu mna uwezo wa kufanya kazi na kampuni kubwa duniani kama North Mara. Kwa hiyo leo hapa hamji tu ili kuandaa kupata fursa za kufanya biashara na North Mara. Mkoa huu kwa mwezi tunakusanya fedha kupitia inayoitwa kodi ya serikali shilingi bilioni 12 katika sekta ya madini. Hizo bilioni 12 hazitoki North Mara peke yake. Nimesema tuna wachimbaji wadogo wadogo zaidi ya 1500, tuna migodi mikubwa na ya kati minne, na tuna mgodi mkubwa mmoja. Kwa hiyo fursa zipo pia kwenye migodi mingine kufanya nao biashara, kwa sababu mtakuwa mmejengeka katika uwezo wa kufanya biashara. Lakini lazima sisi pia tuwe mabalozi wazuri wa mgodi huu. Maana leo nimesema hapa dola milioni 29 ziko kwenye kampuni zetu, lakini mgodi ukisemwa kwamba hauna faida kwa wananchi, hauna faida kwa nchi, nyinyi mmenyamaza kimya. Mnamwacha mkuu wa wilaya, mnamwacha mkuu wa mkoa aende akaseme kwamba wanufaika wa mgodi huu wapo hapa hapa na Nyamongo, na sisi ni miongoni mwa wanufaika. Hamjitokezi kusema, hamjitokezi kuwaelimisha wananchi wakaujua ukweli kwamba na wao ni wanufaika kupitia CSR bilioni 7.3, kupitia ajira, kila kijiji wamepata nafasi za ajira, kupitia kampuni zenu nyinyi. Hatuleti wazungu kuja kufanya kazi na nyinyi, tunaleta hao hao vijana wa Nyamongo, vijana wa Tarime, vijana wa Musoma kufanya kazi kwenye kampuni zenu. Na ndio maana takwimu zinasema asilimia 46 ya wafanyakazi wanatokana na sisi wenyewe wa Tanzania.